Okay, habari, nami niunge katika group nijifunze. Nikawa nimemwambia utaratibu wa kulipia katika group langu la WhatsApp. Akaniambia sawa dokta, nalipia muda sio mrefu. Akaniambia ila nina shida nyingine, naomba unisaidie. Mume wangu ana mwanamke ambaye anataka kumwoa. Mimi sihitaji jambo hilo lifanikiwe, yaani waachane. Ninaomba msaada wako. Okay. Yeah. Huyu ni mwanamke ambaye amekuja na malalamiko kwangu na tuliongea pia, alinipigia tukaongea kwa muda mrefu mara baada ya kuwa nimechat naye. Huu ni ujumbe wa muda mrefu kidogo, lakini tayari ameshaanza kuzingatia ama ameshaanza kufuata ule ushauri ambao nimempatia ili aweze kupambana na hii hali. Naomba nitoe ujumbe kwa wanawake ni kwamba kuna wimbi kubwa sana la wanaume ambao wanatoka nje ya ndoa sasa hivi. Lakini kikubwa hasa ambacho wanawake mnatakiwa kufahamu ni kwamba mwanamume anapotoka nje ya ndoa ni kwamba anatafuta kuweza kuiridhisha tamaa yake ama utupu ambao upo katika ubongo wake, upo katika akili yake. Na kwa kuwa anatamani kuweza kuiridhisha hiyo, ubongo huu mtupu ni nadra sana kuweza kuridhishwa, kwa sababu kisaikolojia ama kitaalamu katika sayansi ya mapenzi, ubongo huu unaweza ukaridhishwa na mtu mmoja tu. Hakuna mtu ambaye huwa anapenda mara mbili. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho nataka wengi mfahamu. Naomba nirudie tena. Hakuna mwanaume au mwanamke ambaye huwa anapenda mara mbili. Na wewe ni shahidi juu ya hili. Mtu wako wa kwanza kumpenda kabisa wakati ukianza mahusiano ya kimapenzi na mwanamke ulioa leo ni watu wawili tofauti. Huwezi ukalinganisha ule upendo uliokuwa nao. Watu wengi tunatembea na majeraha ya kihisia, ndio maana tunakutana na hali kama hizi ama situation kama hizi. Kwa hiyo mwanamke lazima ujue uko na aina gani ya mwanaume uliye naye. Na unapoona mwenza wako au mwanaume wako ametoka nje ya ndoa au amecheat, tambua kwamba anatafuta kuweza kuridhisha utupu wake, nafasi yake ya ambayo iliyokuwa imeachwa wazi kutokana na matamanio aliyonayo yeye mwenyewe. Yaani kuna uwezekano kuwa unafanya kila kitu, unafanya vitu vingi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unamridhisha mwanaume, lakini kumbe kuna gap fulani ambalo unakuwa hujalijaza bado. Ile gap unatakiwa uweze kulijaza ili kuweza kukamilisha utupu ama nafasi ambayo huyu mwanaume anahangaika kwenda kuitafuta huko nje. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvitambua. Na hapa simaanishi tu katika tendo la ndoa. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikampelekea mwanaume akacheat. Kwa mfano kauli, mwanamke kama hauna kauli ambazo sio nzuri kwa mume wako, inaweza ikapelekea mwanaume wako akatoka nje ya ndoa. Kama hauna ushirikiano, kama sio mwanamke ambaye ni supportive katika maendeleo yake, katika ndoto zake, umsupport, sio mtu ambaye unamtia moyo, sio mtu ambaye unampa faraja katika changamoto anazozipitia. Akiipata hiyo faraja kwa mwingine, kuna uwezekano mkubwa huyu mwanaume akaingia katika usaliti. Tuna usaliti wa kihisia. Wanaume wengi sana wanafanya usaliti wa kihisia sasa hivi, kuchat na wanawake wengine kuliko wanavyochati na wanawake zao. Ni moja ya usaliti wa kihisia ambao unaanza polepole, lakini baadaye unakuja kwenye usaliti wa kimwili ambao ni usaliti wa kuvuana chupi. Sasa usaliti unakuja katika nyanja mbalimbali. Kwa ni lazima ufahamu namna gani ambavyo unaweza ukamsaidia mwenza wako, ukamsaidia mume wako, mwisho wa siku kuweza kupambana. Kwa hiyo unapotaka kuweza kupambana au kusolve tatizo kama hili, tunasema dawa ya moto ni maji. Ukiwasha moto manake umeongeza tatizo. Ukitoa kauli ambazo sio nzuri, umemrudisha kule alikotoka, au unamwambia kwa lugha nyingine kwamba rudi kwa huyu huyo uliyekuwa huko. Sasa ni lazima utafute mbinu za kuweza kumsaidia. Dada huyu tayari ameshampa technique na ameanza kuzifanyia kazi na tayari ameshaanza kuona matokeo au ameanza kuona majibu katika hili. Ninaweza nikaelimisha kwa upana zaidi, lakini hapa muda mwingi TikTok huwa sitoi madini haya kwa undani zaidi.
Ukitaka kuweza kufaidi elimu zaidi katika masuala haya ya kimahusiano, nenda katika chaneli yangu ya YouTube, utajifunza kwa kina elimu hii. Nenda YouTube, andika pia Kuboja Joseph, utajifunza elimu hii kwa kina zaidi. Lakini katika hizo tips ambazo nimekupatia, natumaini utakuwa umepata kitu, na wewe mwanamke ambaye pia unapitia changamoto kama ya huyu dada, utakuwa unajua namna gani ambavyo unaweza ukajikwamua katika hilo tatizo kama ambayo analo huyu dada, kama ambalo ana huyu dada hapa. Kama ambavyo unaweza mkaona kwamba mume wangu na mwanamke mwingine anataka kumuoa, mimi sihitaji jambo hilo lifanyike, nikiwe, yani waachane, naomba msaada wako. Kwa hiyo inawezekana hakuna uchawi hapa, hakuna masuala ya madawa, ni vitu ambavyo viko psychological. Ukiweza kuvimaster vizuri, utamrudisha mume wako katika mikono yako kwa urahisi zaidi. Ukihitaji kuweza kupata msaada juu ya hilo, nitafute. Kuna gharama ambayo nitakayo kuchaji kuweza kuongea na mimi online consultation, niweze kuongea na wewe moja kwa moja, na itachukua ni utabidi uweze kuingia katika sessions za vipindi tofauti tofauti mpaka kuweza kuhakikisha tatizo lako limeweza kukaa vizuri. Tafute kupitia WhatsApp au ningependa unipigie zaidi, inakuwa ni vizuri zaidi. Ukinipigia inakuwa ni vyema zaidi. Unaweza ukanitafuta WhatsApp nikachelewa kukujibu ama nikakujibu too late. Ni either unipigie kupitia WhatsApp call, itakuwa ni vizuri zaidi katika namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Takie siku njema na Mungu akubariki.